Cha furaha yako, nayo sio nyingine, ni Mungu mwenyewe. Hapa ndipo tunapojifunza hii sasa tunda la Roho ambalo ni nini kanisa? Ni furaha. Sasa kama matokeo ya kuwa na furaha na kuchagua katika maisha yetu Waadventista wa Sabato kuamua, Mtume Paulo anapoandika, lakini tunda la Roho ni upendo, lakini tunda la Roho ni furaha. Tumechagua furaha yetu, chanzo chake awe ni nani kanisa? Awe ni Mungu. Positive impact lazima tuzione. Haleluya! Tutazioneje? Mambo matatu haya yazingatie. Moja, tutapata utoshelevu wa ndani katika maisha yetu. Hakuna kitu tutahitaji ili kitupatie furaha kutoka nje ya duniani, tutayaacha. Furaha yetu itakuwa ndani ya nani kanisa? Ndani ya Kristo. Utoshelevu wa ndani, furaha hii ambayo ni hisia ya kina ya kuridhisha na furaha inayoonekana ndani bila kujali hali ya nje. Ndiyo tutafiwa kama wengine wanavyofiwa, ndiyo tutapata ajali kama wengine wanavyopata ajali, si tuko duniani? Ndiyo tutahisi njaa kama wengine wanavyohisi njaa, lakini furaha yetu kwa sababu ni Kristo na tunaamini ana kila kitu, tumaini letu ni kubwa na